Kwa majina anaitwa Mrakibu wa Zimamoto Malumbo Abson Ngata, kamanda wa Zimamoto na Uokoaji Mkoa wa Mbeya. Mnamo tarehe 21 mwezi wa 9 majira ya saa 3:15 asubuhi tulipokea wito wa uwepo wa maokozi wa kutoka kwa raia mwema akieleza kwamba kuna mtu ametumbukia kwenye daraja la Rift Valley ambalo lipo kwenye mtaa wa Rift Valley, kata ya Sisimba, wilaya ya Mbeya mjini hapa. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilifika eneo la tukio na kweli kwenda na kubaini kwamba ni kweli kuna mtu alikuwepo kwenye ile daraja ametumbukia, lakini kwa bahati mbaya alikuwa ameshapoteza maisha. Akachukuliwa yule mtu ambaye kwa kweli chanzo chake hakiweza kufahamika ni nini na sababu ni nini, lakini tuliweza kumchukua ule mwili na kuupeleka kwenye hospitali ya rufaa ya jiji la Mbeya kwa ajili ya vyombo vingine kuendelea kufanya uchunguzi na kubaini chanzo ni nini ambacho kimepelekea kuwepo pale akiwa amefariki.
Mpaka ninyi mnafika katika eneo la tukio, mlikuta hali ikoje ya mtu huyu ambaye alikuwa amekwisha kuingia kwenye mto au amekwisha kupoteza maisha?
Kwa kweli tulipofika eneo la tukio, kwanza tulimkuta yule mtu yuko chini ya daraja kama ambavyo tulikuwa tumepewa taarifa, lakini hali ya yule mtu kwa kweli ilikuwa ni mbaya, kwa sababu kwa kweli tayari mwili wa mtu yule ulikuwa umeshaanza kuharibika, hali ambayo ilituonyesha kwamba lile tukio yawezekana halikutokea jana, labda ni siku za nyuma kidogo, lakini kwa sababu watu labda hawakuweza kumwona mpaka pale jana ambapo raia mwema yule aliweza kuhisi, kwa sababu tayari alikuwa ameshaanza kutoa harufu, na ndio maana kwa kutokana na mazingira hayo hata jina lake alikuweza kufahamika mapema kwamba ni nani, lakini umri wake anakadiriwa kuwa na miaka kama 35 hivi. Jinsia yake ni ya kiume.
Okay, sasa kutokana na tukio hilo, labda kwa hivi karibuni kumekuwa kuna matukio mengine ya namna hiyo ambayo mmekwisha kuyabaini katika mkoa wa Mbeya?
Hapana, hakujakuwa na matukio ya hivyo mengi, lakini ni matukio ya kawaida ambayo yanatokea, si matukio mengi kiasi hicho, ila ni matukio ya kawaida.
Na kwa namna ambavyo mmelikuta tukio hilo, labda mmeweza kudhani kwamba huenda ikawa ni nini?
Kwa kweli chanzo cha tukio lile bado hakijafahamika. Kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama vinaendelea kufuatia na kujua kwamba shida hasa ni nini. Mimi nimependa hali yangu tu amani. Kwanza tupendane, kwa sababu tukio kama lile limetokea, yawezekana yule mtu labda alikuwa ametoka nyumbani na hajaweza kufahamika. Kwa hiyo tuwe ndo walinzi wa wenzetu kujua kwamba labda ikitokea mtu mwenzetu labda hayupo, basi tulipoti kwa vyombo vya dola na kujua kwamba tatizo ni nini, au kwamba mtu sisi tu baba mko watu watatu nyumbani, mnakuta mwenzenu mmoja hayupo, ni vyema mkatoa taarifa ili vyombo vya dola ili uweze kufuatilia na kujua tatizo limetokea wapi na huyo mtu anapatikana wapi. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lina majukumu mengi. Jukumu mojawapo ni kuzima moto, lakini na jukumu mengine ni kufanya maokozi yote. Yaani matukio yote ambayo hayahusishi jinai ni jukumu la Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kama kuna ajali barabarani zimetokea, kuna mtu ametumbukia kwenye kisima, hata kama ni wanyama wametumbukia kwenye kisima, au ni paka, mbwa, kwa sababu mnyama naye ana haki ya kuishi. Ni wajibu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuja kufanya maokozi. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu wananchi wa mkoa wa Mbeya, wakiwa na tukio lolote la maokozi watoe taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ndio jukumu letu la kisheria, tutakuja kufanya maokozi na kuokoa na kuendelea na majukumu mengine ya kila siku. Lakini pia wasisahau tukio la moto likitokea, basi watoe taarifa kwa wakati, wasichukue muda mrefu kuanza kupigana kupambana wao wenyewe. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lina vifaa vya kitaalamu vya kuhakikisha kwamba lazima moto huo kwa utaalamu, kuliko kutumia wananchi wenyewe wakaendelea kusababisha madhara makubwa zaidi.